Leo tunaenda mtaani na tumeenda mpaka Mabibo, sehemu inaitwa Mbundini.
Mgundini.
Mgundini.
Mgundini, Mbundini.
Mgundini.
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 Ehe.
Kule bwana tumekutana na Hadija
Hadija Mohammed.
Mohamed au Mama Abedi au Mama Huba, atatupa habari zake mbalimbali, lakini huyu ni superstar wa kitaa,
Ehe.
Ndio.
ni mwanamke wa shoka.
Na ni shoka kweli kweli.
Shoka kweli kweli, mama watoto 7.
7.
Uko vizuri?
Nashukuru kwa hilo.
Injini yako iko vizuri mama?
Asante, asante.
Uko vizuri, uko sawa sawa.
Asante.
Umefyatua 7?
Yaani sasa hivi nakula NPF yangu.
Unakula pensheni?
Pensheni
Sasa.
Kula mama, kula, kula jidai.
Asante, asante.
Una mpango wa kuongeza 8 au 9?
Sasa. Sina mpango tena.
Ah bwana, mbona unataka kuziba riziki bwana?
Sasa hivi hamna, sasa hivi sina mpango. Sasa hivi nakula NPF.
Si atakuja kwa riziki yake.
We mwenyewe kwa nini usiongeze?
Hapana.
Eh? Sasa kama ndo nataka niulize kama kuongeza niongeze hapo. Oh.
Maana unajua kuna utofauti.
Mimi nataka labda niongeze naye kwa sababu najua mwenzangu ana bahati.
Mwenzio ashapiga 7, wewe una wangapi?
Eh? Wawili.
Sasa kwa nini wewe usiongeze umuulize mwenzio?
Ndio nataka niongeze sasa, ndo naulizia.
Mkeo anakusikia ujue.
Mama Uba.
Be.
Nasikia raha kukuona.
Na mimi nashukuru.
Wewe usikii raha kuniona?
Mimi nasikia raha sana. Yaani nimefurahi sana.
Asante.
Kitu gani kinakupa umaarufu?
Yaani mimi kitu kinachonipa maarufu pale Mgundini, la kwanza ni mfanya biashara na uzia sabuni zile za Mopoa. La pili na wakopesha madila, vitenge. Ehe, yani ndo nina umaarufu sana.
Mjasiriamali.
Mjasiriamali, yani jeshi la mtu mmoja.
Ni kuuza vijora, madera, unauza na kukopesha, vitenge, sabuni.
Vijua madila, vitenge na kuko, ehe, sabuni, na UMC wa kujitegemea.
Unafanya UMC. UMC kujitegemea ndio ukoje?
Yaani hata mitaani mtu akiwa na happy birthday mimi wananichukua, wanaongoza jahazi. Ehe, mtu akiwa kwa mfano kuna mtu kamkwaza, yeye anamshindwa, ananifuata mimi naenda kumchamba.
We mkorofi. Yaani wewe ni master. Sasa mimi mbona hao
Nachamba.
Unaenda kumsuta.
wananikorofisha ni wengi?
Mi mbona mi basi nitakukodi, kuna mtu nataka ukamsuta.
Mimi niko tayari. Niko tayari.
Unalipwa?
Nalipwa sasa hivi kuna cha bure.
Mfano kwenda kumsuta mtu mkorofi sana au kusuta tu.
Kuna mtu mwingine anaweza mkaenda kumsuta akawarushia mawe akawapiga.
Mimi najiamini, jeshi la mtu mmoja. Naamini, najiamini.
Lakini huko huko kwenu Mabibo.
Kwetu Mabibo na hata sehemu nyingine.
Unaweza ukatoka kule ukaenda labda mfano Tegeta kumsuta mtu
Natoka naenda najiamini peke yangu.
peke yako. Utapigwa wewe.
Huu mwaka ulioisha umesuta watu wangapi?
Yaani mwaka walioisha tuseme hata watu 10 wanafika.
2018.
Ukikodishwa kusuta unalipwaje?
Nalipwa wengine wanatoa 50 mpaka 60, yaani kama ni kazi mojawapo. Yaani nachamba.
Unachamba mwenyewe. Yaani kitu gani special ambacho kinafanya watu wakukodi wakusuta?
Watu wakununue, maana sio kukodi, kununua.
La kwanza ni mcheshi, afu najiamini, afu huwa siogopi kitu. Yaani nitangifika sehemu kama nikiwa na biashara yangu na product kwa sasa, dada mbona unaongea vizuri basi mimi hata ndio maana kwenye shughuli zao hizi ndogo ndogo huwa wananichukua.
Mimi nataka kwenye kusuta kwanza.
Kwenye kusuta.
Kitu gani kinafanya wakukodi ukasute?
Ehe, la kwanza kwanza wananiona jinsi nilivyo, wananiona kama bouncer ambaye yani najiamini sitopigwa na sipigwi.
Lakini hiyo umebase kwa wanawake wenzio tu.
Kwa wanawake wenzangu.
Hakuna utakaye kwenda kumsuta mwanamume kwa sababu kuna wanaume nasikia nao wambea wapo.
Sijapata wanaume wa Mbeya wapo lakini bado sijabahatika.
Hujabahatika. Na ukipata hiyo bahati utafanyaje?
Nafanya naenda.
Unaenda kumsuta.
Kipande cha baba umekikuta kimetengeneza umbe?
Naenda.
Eh?
Naenda kwanza najifanya mtu wa mkarimu sana, naenda hivi na hivi sio vizuri uache, kwa nini nafuatilia mtu na maisha yake sio vizuri, mtoto wa kiume au unataka uvishwe dila au vipi?
Sasa hapo unamsii, hapo umchambi.
Hapo unatoa usia.
Kwanza namwanzia ulaimu kwa sababu nini namwangalia na pumzi gani. Nikiona kashajaa kwenye 18 yangu ndo naanza kumchana.
Unaogopa kupigwa. Sasa kama umeshaanza basi dada nisamee kama hujafika kwenye kuchamba.
Sitokusamehe.
Ashakula la mtu huyo.
Sikusamehe na kwamba niko kazini.
Hebu nchambe mie basi.
We baba, we mbona kwa muongo muongo sana? Una kazi ya kufanya nini?
Nani? Wewe umetumwa?
Wewe umetumwa nini?
Wewe umetumwa?
Wewe mwenyewe jioni, wewe mwenyewe jioni.
Wewe unanijua mimi wewe? Wewe dada nitakupiga.
Muangalie kwanza. Ni jaribu, jaribu uangalie.
Hivi unanijua vizuri? Nitakutandika. Mimi ni master.
Jaribu. Mimi jike la simba.
Nitakupiga.
We, jaribu.
Wewe jike la simba umetumwa?
Jaribu uone.
Yaani wewe na waliokutuma wote.
Mimi najiamini, mimi najiamini.
Sasa kama unajiamini huko.
We anza. Jaribu uangalie moto utapokuwakia.
Ete.
Hii ni fire.
Fire. Basi hapa nani Msimbazi kabisa hapa.
We, yani uwezi. Uwezi. Mimi ndo jike la Simba, uliza uambiwe.
Nakwambia wewe si uko fire? Eh.
Mgundini mimi nani?
Ah, basi huko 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 Mgundini wewe.
Uliza. Sasa ndo nimekuja, anza.
Usinia Ndio hivyo nishaanza.
Anza uangalie. Anza sasa, rusha kibao chako uone.
Nianze mara ngapi? Ala, unakaa kutisha tisha watu tu bwana.
Rusha uone kibao chako. Rusha kibao chako uangalie moto utavyokuwakia. Fanya labda waje gari 6 au 7 ndo moto utazimika.
Mama. Ete, na utanipeleka polisi wewe?
Wewe ndo utakaye kwenda polisi.
Mie? Mbona nitakoma? Sotwaje leo?
Sasa ngoja, katika experience yako ya kusuta, watu wengi wanataka kusuta kuhusu nini? Yaani anakuwa amefanywa nini?
Kusuta si unajua kwa mfano wengine mtu anahisi anatembea na mume wake kumbe hatembei naye.
Ala. Ehe.
Sasa ndio hivyo utakuta mimi yule dada ananikorofisha, mimi sitembei na mume wake hivi na hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Basi ananunua.
Ukamsute yule anayemsingizia mwenzie kwamba anatembea na mumewe.
Nikamsute na anaenda na mchamba. Basi akimwona yule mdogo wake fulani yule anapitia pembeni. Mimi naenda pale najifanya kama ni ndugu yangu.
Mmeenda kusuta. Wewe ndio unakuwa unaongea kuliko muhusika.
Mimi ndo kiliofu, ule musika katulia kimya. Kama ananyolewa.
Eh? We sasa tutakupeleka ukatusutie mtu.
Jamani, huko kama kuna mtu anataka kumsuta mtu, tuna mtu hapa.
Eh. Mama Uba yupo hapa.
Mama Uba yupo.
Au Mama Abedi au Mama Amina,
Ndio.
Uwe na
maarufu sana Mgundini.
uwe na
Najulikana kama chumvi. Japokuwa sina sifa.
Ala.
Mama.
Ikizidi ikiwa ndogo basi shida tu.
Eh. Ase.
Ikizidi inakuwa sio tamu tena.
Msala.
Ikiwa kidogo pia nayo shida, mpaka uongeze tena.
Shida. Basi ndo mimi.
Ndio wewe. Mbona tutakoma leo?
Tutakomaje leo?
Basi ndio tuko hapa tunayajenga, tunapiga story mpaka 9 ya alasiri katika Avumaye Mtaani.
Uhondo.
Hakuna msuto ambao unakwenda umeshikilia hata mishikaki unatafuna, na ndo nakwambia hivi huku unapiga.
Hamna, yani naenda jicho tu mwenyewe kwanza linabadilika kama nyanya.
Ah, unakuwa ushapiga vyombo?
Wenda usiku. Mimi mwenyewe tunajigeuza na kwa kama jini. Basi akiniona ataipata habari, bado hajasemwa basi shuti bibi anatetemeka kama kanyeshewa na mvua. Hapo ndo sijaanza. Nikianza ndo kabisa kaloa kaloa.
Aya.
Hizo tekniki za kujigeuza zinakuwaje?
Mama wa Mgundini. Si Mgundini?
Vijimambo tu. Habari ndio hiyo.
Kazi tunayo leo.
Haya, hii ni time ya kurarua, sawa, pamoja na kwamba we mwenyewe ni maarufu Concord wa kusuta watu, lakini kuna vitu ambavyo huko kwenu Mabibo Mgundini, kuna vitu huwa vinakwaza, vinakera, ni kero ambazo wewe ungependa kuzirarua hapa zinazofanywa na watu mbalimbali wa huko.
Mgundini.
Ndio tuambie sasa. Uzirarue.
Yaani kuna kero ya kwanza, kuna huyu dada alimchukulia mtu mume wake.
Eh?
Nyumba zinatizamana bibi.
Aha.
Basi siku akiamua ndo kwenda na huyo mzee dada, ma fulani nisuke, leo na kazi leo na buzi nda kulichuna.
Ha.
Mkewe anamwangalia. Umeona? Hatimaye ile hali kaenda ikaenda kabeba na mimba bibi yule. Yule mwenzie asemi naye kitu, anamtizama tu.
Eh.
Anajua lakini.
Anajua. Bibi anavyojimwagua mwagua yule dada mwizi, anavyojishaua mama mwenzie kimya mtu wa bara.
Eh. Eh. Mgundini yote mnajua.
Mgundini wote wanajua, hamna hata asiyejua kama kuna mtu alimchukulia mwenzie mume wake.
Aha.
Akawa anajishaua, akawa yeye ndo kama ndo mke, mke ndo kama hawala. Imeenda imeenda ile hali akazaa mtoto wa kike huyo mtu. Alivyozaa mtoto wa kike bibi, bwana ndo kidogo ana kijiuwezo chake bibi, mtoto tena kama rais adondokei chini mama. Basi nyumba zinatizamana. Bibi yule mdogo, bi mkubwa tena kawa bi mdogo, bi mdogo kawa bi mkubwa. Lakini bi mkubwa hata siku moja hajaenda kumuuliza, hajamfanya chochote wala nini.
Eh.
Ile hali ikaenda ikaenda. Mwisho sasa yule bi mdogo akauguliwa na kakake akaumwa uchizi Morogoro huko.
Mm.
Wakachukua gari yao, bibi twende. Bi mdogo sasa ndo anatamba. Leo natoka na mzee, naenda kumwangalia kaka. Mwenzio yule asemi chochote kwa sababu ile simu hizi anamwangalia tu, anaangalia tu.
Eh. Anaangalia tu ile sinema inavyoendelea.
Basi kwenda Morogoro dada wameenda vizuri, wakamwangalia huyo mgonjwa alikuwa na wazimu. Kurudi sasa, gari imegongana na kichwa cha treni. Yule bwana kakatika kiwiliwili huko, miguu huko. Bibi yule ndo kavunjika taya mama, mikono mama, hata maniki, kichwa dada. Shuti kapata majeraha ya hatari, mtoto akapotea, kumbe alichukuliwa na Wasamaria mwema. Baada ya siku 3 wakati wa ule ajali.
Wakati wa ajali ule.
Sisi tunasikia tu kwenye maredio jamani hivi na hivi na hivi. Tukasema kweli ngoma ikizidi ikivuma sana mwisho wake upasuka.
Na imepasuka pa.
Sasa imepasuka. Ehe. Sasa huyo dada kilichojiri sasa. Sasa hivi kwa kama chizi dada anaongea na njia, sijui ndio mitihani, sijui ndio Mungu, sijui ndio dua za yule dada alizokuwa amenyamaza kimya. Kwa hiyo nilikuwa naomba tabia hii iachwe. Kuchukua ume za watu afu na kutamba. Tabia sio nzuri.
Sisi waume za watu sumu.
Ehe, mume wa mtu sumu.
Mwenzio anapokuwa kanyamaza usijione we mjanja.
Na mtu akinyamaza ujue ni mbaya, bora aseme. Tabia hiyo siipendi, yani siitaki hata kuisikia.
Na mimi nawaambia sisi waume za watu mtuone tu hivi hivi, msitu nani, tuacheni
Na ni chafu, sio vizuri.
Nini?
jamani.
Na mume wa mtu sumu.
Msitutafutie ajali za treni waume za watu sisi.
Wote asikia oh, eti ukitaka mume wa peke yako labda umzae mwenyewe. Sijui ni na nini inahusu.
Eti. Eti. Mimi sipendi mimi.
Sio vizuri kabisa wanavyofanya, hata sio vizuri wala haipendezi.
Mlango huu na huu.
Eti.
Eti anatamba. Si hivi na hivi mziani lake moyoni tu bibi shuti anakonda bi mkubwa. Lakini sasa hivi sasa ndo anaongea na njia.
Roho imeniuma sana.
Kidole bibi akipita anasema peke yake. Shuti kafulia da mkono hivi utafikiri anataka kunani kupiga pasi muda wote, kumbe ndo kashakuwa mlemavu.
Jamani.
Mtoto sasa yuko wapi mtoto?
Mtoto yupo na sasa hivi ameshakuwa kuwa na akili zake sio nzuri. Sasa sijui ndo amemchapa, sijui dua, sijui ile ajali bibi.
Mama.
Basi dada hakuna tajema. Ila ndo nakomesha, baba mtu yupo, baba mtu amefariki,
Baba
Alifariki si ndo ajali ya
alikufa.
amekatika.
treni?
Alikufa.
Alikatika kichwa huko kiwiliwili huko.
Sasa medula wote zimetikisika.
Zimeisha bibi. Bibi alikuwa anavuma kama chumvi, japokuwa haina sifa. Sasa hivi hana cha kuvuma wala nini. Biti shomvi, shuti anasema na njia. Lakini ndo na karudi kawa mpole.
Karudi kama mpole.
Sasa ndo naambia wanawake wenzangu tabia hiyo sio nzuri, chafu.
Ndio,
Bi
Chafu.
waambie.
mkubwa.
Bi mkubwa yupo kachiwa majumba nini, ana shida gani? Maduka.
Maisha yanaendelea.
Kanenepa. Maisha yanaendelea nayo anasoma. Mwenzangu mimi bibi anaenda na njia, kikono kama anataka kuna nini? Kupiga pasi.
Piga pasi. Kataka mwenyewe.
Kataka mwenyewe. Sasa tabia hiyo jamani iache, marufuku.
Mwana kuyataka mwana kuyapata.
Mtu kama unachukua mume wa mtu uwe mstaarabu.
Na watu wache tu waume za watu.
Sumu jamani, mume wa mtu sumu.
Ndio waambie.
Mume wa mtu sumu.
Watu one hivi hivi tu.
Habari ndio hiyo.
Watu one hivi hivi.
Wewe nini?
Si ndo mimi si mume wa mtu pia. Watu one hivi hivi. Sisi hatari.
Mume wa mtu sumu.
Msitusababishie ajali za treni jamani. Sisi ajali hatuzipendi.
Mtu anakatika kichwa huko kiwiliwili huko inahusu.
Chanzo cha ku
Ila huyo bi mkubwa huyo hamna jambo alofanya kweli.
Safanya. Maana sasa hivi yule mtoto kaotizi.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Kawa mento.
Hajafanya kitu, hajafanya kitu.
Sasa sijui ni dua Arabi.
Ukute bibi alikuwa anawaangalia.
Sijui kaenda kwa bibi yake kusema, sijui kaenda kwa babu yake yo bibi.
Nyie tambieni.
Mimi hivi na hivi na hivi kwangu tulia.
Kwani alisafiri bi mkubwa?
Hakusafiri ile piga mambo ya simu.
Au ndo simu anapiga simu tu bibi?
Simu. Sasa hivi mambo ya mtandao. Bibi, huku hivi na hivi mjukuu wangu tulia, nitajie jina. Anaitwa fulani bibi fulani. Basi kupika bibi, kula tu, lala tu, kuwa baridi, mimi namaliza huku mjukuu wangu. Basi kibuyu gudu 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 gudu. Siku mbili tatu ndo kama hivyo mtu anaenda na njia, anahesabu vidole, wakikuona kusalimii bibi vipi? Zamani alikuwa anatusalimia, alikuwa anawika kama jogoo.
Basi maskini
Sio yale mambo ya zamani kutoka kwenda kwa bibi lazima ufunge safari.
Sasa hivi mambo ya mtandao, kupiga simu bibi, kutaja na jina, habari kuisha.
Piga simu tu. Swebe Santana.
Shughuli imekwisha.
Basi shughuli imeisha.
Mbona tunanyooka? Hizi simu zinatunyoshaje?
Habari ndio hiyo. Ndio.
Watu wanapiga simu tu.
Mambo ya simu tu.
Halo.
Bibi, huku hivi na hivi, hivi na hivi, swebe hivi na hivi. Basi kwa gudu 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 gudu.
Mama.
Siku mbili tatu na vidole, nywele uchani yule jamani vipi? Jamani mbona tuelewi huyu vipi? Mara kiatu kimegeuzwa.
Stori zinaanzia tu kwamba unajua wewe tulipokutana kaburini, kaburini ulikutana na nani wewe?
Kaburi ni wapi na usu? Sio kuchanganyikiwa huko.
Mbona unachanganya maneno?
Bibi yote amekuwa chizi, mama na mwana.
Mama. Stori zao
Sasa hiyo ndio fundisho kwa wengine, wana akili sasa waangalie. So vizuri, hilo ndio fundisho tosha.
na sisi pia waume za watu, ajali ya treni hatari.
Sumu. Hatari, mtu kakatika kichwa huko kiwiliwili huko. Inahusu.
Haya, si unasikia?
Wewe Swebe wewe.
Bibi sasa hivi kawa mbele kujulikani, nyuma kujulikani.
He!
Kawa flati.
Screen hiyo.
Tena.
Mama.
Si hamna mambo tena yale mambo mazuri.
Yako wapi tena? Maana yake alikuwa yeye anaenda kula mishikaki leo. Anataza nani mwenzangu amepeka bandika maharage. Akishaona pale mbandikwa mchicha, mi leo sijui leo naenda kula chips na sijui kuku, sijui ni nani, bibi alikuwa anajiashua kama nini.
Tuko na mgeni wetu Bi Hadija Mohammed.
Bi Hadija Mohammed, Mama Huba.
Tukiwa na Avumaye mtaani wetu leo, anapatikana kule Mabibo Mgundini, ni almaarufu kule, akifanya biashara zake za kukopesha za madera,
Ndiyo.
Ndio, ndio, ndio.
vijora, vitenge, sabuni za unga za kufulia, pasipo kusahau UMC na misuto, anasuta, anakodishwa, anakuja kumsuta mtu.
Sema hiyo ya misuto hiyo, kuna watu wengine wanajikuta wanakopa bila kulazimishwa.
Wanakopa.
Basi nikopeshe hiyo na analipa faster. Sababu anajua kuna siku nitatakiwa nije kusutwa, ibibie vitenge.
Ninasikia sasa hivi kuna staili mpya ya namna ya kudai wale wanaokopa.
Sasa hivi ya kudai. Ehe.
Maana wewe si unakopesha pia.
Yaani special, nakopesha. Yaani sasa hivi na staili mpya ya kudai madeni. Ehe. Yaani nikishaona mtu namdai miezi kama 3 au 4 au 5. Kwa hiyo staili hiyo nilioianzisha sasa hivi na kama mwezi wa pili huu. Ila nashukuru nalipwa. Yaani ni hivi, asubuhi kumekucha nafanya shughuli zangu kama kawaida za nyumbani, naoga mimi kibegi kwa pane, na damshi kama kawaida.
Unapendeza.
Naenda kwa bibie, nikifika nasalimia na kwa mpole kama kawaida. Ah, bibie vipi? Ya Tanzania umekuja Mauba, mabedi mwenzio juzi, mjomba wangu alikuwa anaharisha, jana mume wangu alikuwa na mafua, hivi leo mwanangu hapa naona kama anajikuna kuna, sijui anataka kuingiwa na malaria, sijui nini. Kwa hiyo hela yako tuangalie, sijui Jumamosi ipite hiyo. Natia na story, lakini napiga jicho pale jikoni naona kuna chemka. Nasema hata hivyo ndo hivyo. Lakini sasa mjomba anawalisha huko vipi? Hivi sijapiga hata simu. Nasubiria hivi. Chai itachemshwa mama, itakuwa kwenye chupa mama. Mimi nitatengewa pale nakula, na kunywa chai.
Asubuhi hiyo.
Asubuhi hiyo.
Ha?
Breakfast.
Piga chai yako.
Asubuhi njema dada imepita, nakula na deni langu liko pale pale.
Aha.
Naondoka. Kwa hiyo basi njoo Jumamosi hiyo. Sasa nakuwa na watu kama 10 au 15 au 20. Mchana pia naenda kwa mwingine.
Mm.
Staili hiyo.
Mm.
Kwa mwingine yule nikifika pale nasalimia, nakuwa tu mpole, vipi oh. Mimi juzi sijui na babangu kule kijijini alifua na jirani yake. Sasa kwa hiyo mie, yani sasa nimeona nimemtumia hela baba, atoe kule kwenye lambi lambi sijui mama mimi tena ndio hivyo. Kweli vimeenda vikarudi mama huku. Naangalia jichoni napiga story nyingi.
Unapiga na story.
Mama vitapakuliwa, mama mgeni nitaandaliwa pale. Nakula mchana mwema vipita.
Eh.
Na jioni wembe wangu naenda kwa Zaina.
Usiku na
Ala, wembe wangu ule ule. Kifika story mpole. Sasa nikifanya vile kama wiki tu, sasa hivi nashukuru nalipwa. Watu hii ishakuwa kero.
yaani we utaratibu ulioanzisha ni kwenda kula kwenye nyumba za wadeni wako.
Ehe. Kula Kwa sababu mimi na
Ndio.
Unaanzia asubuhi.
asubuhi, mchana na jioni.
Eh.
Sasa ukishaona hii ishakuwa kero, sasa hivi si maisha magumu, tumpe huyu hela.
Eh.
Naipata kiulaini kama limao.
Ndio. Ndio.
Na hiyo ya usiku sasa, kama wanakula usiku mwingi.
Hali ndio hiyo. Ah, mimi na time kwenye saa mbili mbili hivi. Sasa pale utakuta kinapikwa kinakuwa kwenye poti na mimi si nipo.
Unawekewa chako kabisa.
Wanakuwa hawaelewi. Mimi na time sinaenda muda wa kupika ile mwisho mwisho nikiona sasa hivi sasa ndo wanapalilia kama ni wali kama ni ndizi au vipi. Yaani na time. Yaani nimekuwa kama panya.
Ah. Umekuwa kama mtu mmoja anaitwa Babu Safinapi, huyo akipiga wewe ujue mko mezani mnakula.
Ehe.
Na anafikia karibu, karibu.
Sasa ndo mie napima. Nimekuwa mpima sasa hivi. Yaani nikifika nakuwa napiga ndipo.
Eh.
Jioni.
Unapiga menyu yako ya usiku.
Nikifika nyumbani najimwagia maji, si unajua joto.
Mm.
Najimwagia maji na kunguta miguu, nashusha neti yangu nalala. Siku imepita na deni langu liko pale pale. Sasa ukiona kero nilipe hela yangu.
Kesho unaamka na wengine.
Si wapo wengi.
Kwa sababu ni eneo moja ambalo unafanya nao biashara mtaa.
Sio mmoja. Yaani maeneo tofauti. Ila pale nyumbani ni wengi. Kama vile Mabibo kuna makutano, mpaka Manzese mimi nafika.
Mm.
Umeona ehe. Sasa ili mradi hiyo ni style. Nimeigundua na inanisaidia.
Nikishakula mara mbili tatu utalipa.
Ehe. Wanalipa. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Sasa hivi nina style ya kudai madeni.
Kwamba lazima nile kwako.
Kwa sababu mimi nafanya biashara, najua utaponipa ndo chungu kiwive.
Sasa hivi ya kitokoti.
Sasa unanizungurusha na kuwaje? Inahusu.
Unarudi nyumbani hela hujapata, kupika hujapika.
Sijapika bibi. Naanza kuhesabu pale fundi kakosea, sijui singodi ile imefanya hivi. Kumbe panzia pale ilijikunja pale hivi, inahusu.
Ayus.
Sasa nimeanzisha style hiyo kwa kweli, watu wanalipa moja.
Unakula kwa wadeni wako.
Hapo sasa mtu akishaona kero mmoja mmoja.
Sasa ukiona tena hawalipi sasa unakuona.
Wanalipa.
Wakianza kugoma hawalipi unaenda na watu watatu. Asubuhi unaenda unaingia na timu ya watu watatu pale hodi, linaiva mnawekewa chai pale. Sasa ile haziishi.
Na stori hata haziishi. Mpaka kieleweke.
Akiteka kikombe pia unatekaje kimoja? Kuwa muungwana, tuwekee vitu hapa.
Nini na wageni.
Mm.
Pigwa pale.
Hao habari ndio hiyo.
Na mchana unaenda hivyo hivyo, kama mtu kapea kilo moja inaishia kwenu nyinyi.
Inaishia sisi. Sasa akiona kero ndio atavolipa.
Sawa sawa.
Mm.
Hizo ndo habari za mjini.
Wakomeshe tu mama. Hamna namna.
Habari ndio hiyo.
Watalipa.
Hiyo
Watalipa tu.
Lakini watu wanakopa wanakaa muda mrefu.
mpya. Sana. Tena wanasumbua lakini mimi napambana nao. Sasa hivi nilivyoanza style hiyo kwa kweli imenisaidia sana. Kwa hiyo na hasina wafanya zangu biashara zangu pia wafanye hivyo hivyo itakuwa dawa kwa wale wasiolipa. Kwa sababu kuna mwingine kukopa sherehe kulipa matanga.
Mm.
Sema hao sasa hawana appetite ya kula. Wewe unaonekana una mshipa wa kula.
Si unaona mwili nyumba.
Ndio.
Appetite unayo.
Sana tu.
Kwa hiyo unaondoka huko umeshatengeneza njaa yako asubuhi ile. Unajua hapa mpaka breakfast hapa aka itanipa nguvu ya kusogea nyumba nyingine.
Sasa. Ni hivyo hivyo.
Ah, hatari sana.
Uhondo.
Aogope kupasuliwa, aogope kupigwa, yeye mwenyewe anajiamini,
Haogopi mtu.
Yeah.
anajiita jeshi la mtu mmoja.
Eh, haogopi dudu wala mende.
Jike la simba.
Aogope uti.
Sasa.
Lakini mwanamke hata awe mbabe vipi, mende anamuogopa kwa nini? Kwa nini kwanza mna asili ya wewe unajikaza tu wewe.
Mimi hata simuogopi mende. Mimi simuogopi mende. Simuogopi mende.
Wewe utupiwe mende umuogope wewe?
Simuogopi hata kidogo.
Kweli?
Kweli?
Mhm.
Eti Dina, kwa nini wanawake mnaogopa mende?
Mi siogopi mende tafadhali. Mhm.
Wanajikaza hapa.
Hamna, mimi siogopi mende.
Labda vitu vingine kama nyuki namuogopa.
Hata mimi namuogopa nyuki.
Nyuki.
Maana hatari.
Mambo ya kung'atwa nikavimba inahusu.
Yaani hata ukitoa kisumari kile lakini bado unaumia.
Sasa wale
Unavimba eh. Tena kuna wakati niling'atwaga na nyuki usoni nilivimba wewe kwa Mchina mimi.
Nyuki anauma sana.
Mchina macho yamekaa hivi kabisa.
I see. I see.
Hayaoni mpaka shule nilikuwa siendi.
Pole. Pole sana.
Unacheka nini na wewe mbea?
Tamkisha dila.
Anataka kusutwa huyo au msute?
Mwaja tamkisha dila. Muone kwanza sura baya kama unapuliza moto.
Msute basi. Umeona kazi?
Muangalie kwanza kama unaenda kama unarudi.
Umeolewa? Maana hizo shughuli zako za kukopesha, kuzunguka huku na huku, unakula kwa watu unaowadai.
Mimi
Ukasutane, mume yuko nyumbani kweli?
Mimi sasa hivi nipo single.
Ah.
Nipo single.
Ningeshangaa kama angekuwepo najua ungekuwa unamfunga kamba. Hebu twende huko. Sio kaa kijingo hapa.
Lakini sasa hivi niko single full kujiachia.
Ah. Ila ulishaolewa kabla.
Nilishaolewa lakini mwanamume kaleta complain, nikamwaka rudi kwetu sijaua.
Wewe ulimpiga wewe unaonekana.
Mm.
Alinipiga mpaka alinikaba, nikaona yeye kisa na mkasa.
Basi ulimsuta ndio maana akakutandika.
Wivu.
Anakulilia wivu.
Analia wivu.
Ah. Na una watoto 7.
Na watoto 7. Yeye nimemzalia 4. Hao watatu baba mwingine.
Mhm.
Ilikuwa ni bahati mbaya. Alipata ajali Buguruni pale basi.
Akafariki. Miaka hiyo.
Miaka hiyo.
Mtoto wako wa kwanza ana umri gani?
Mtoto wangu wa kwanza nilimzaa mwaka 98, anaitwa Amina au Mama Mai kwa Bagamoyo kwa mme wake.
Mm, mm. Kwa hapo ulipo umejukuu.
Anaitwa Bi Mai.
Ah.
Hey.
Una wajukuu wangapi?
Ni mmoja tu huyu mwanangu wa kiume, mke wake alijifungua mwaka jana mwishoni, mtoto bahati mbaya.
Na. Kwa watoto wako wawili wa kike kaolewa, wa pili wa kiume kaoa.
Kaoa naye kwa bodaboda maarufu kwa Abedi Alfani.
Mm.
Kijiwe cha Mabibo lilini pale.
Yuko kule kule
Okay.
Muleba, anaitwa Abedi.
Mabibo.
Ah, na watatu
Watatu ndio anaitwa Uba.
ndio uba huyo.
Bi Uba sana.
Kipenzi chako huyo.
Yupo kwa babu yake.
Mhm.
Wanne anaitwa Mguya.
Nguya.
Mguya, yani ni Mzigua, jina la Kizigua.
Ndio nitasa hivi sio kule.
Yuko wapi naye?
Naye huyo Mguya na Ibrahimu ndio wapo huko Kimange.
Kwa baba yao.
Wanasoma kwa baba yao.
Kwa baba yao huyu wa sasa hivi.
Kuna huyo mwingine anaitwa Ashiruna, yani kipenzi changu sana, ndio kwa bibi yake. Sasa hivi mwaka huu ametimiza miaka 5.
Okay.
Ashiruna huyo.
Ah, uko vizuri.
Ana macho ya yani yani akiwa mkubwa mashallah.
Ya kuita watu. Ndio.
Mm. Ila watoto 7 umejitunza mama.
Ashiruna we. Kuna mwingine ndo anaitwa Abubakari, ndo juzi tu hapa dadake alivyokuja akamchukua. Kwanza alikuwa anakaa kwa kakake Abedi.
Mm.
Sasa hivi ndo dadake, mimi namchukua mdogo wangu, nikacheze naye akaona haya. Sasa hivi wanajilea na mimi full kujiachia. Nafanya biashara zangu, mwenyewe natoka, ni sina ile sijui nyuma mtoto hivi, mtoto hivi aka.
Mm. Mm.
Najiachia yani.
Kwa hiyo ni kweli sasa hivi jimbo halina mgombea. Liko huru.
Niko single.
Tafadhali.
Hautaki mume tena?
Mume labda kwa baadaye, lakini sasa hivi machungu bado ninayo. Maana ile bwana mambo alonifanyia makubwa.
Mm.
Na ndio maana sasa hivi nimekuwa mjasiriamali.
Najishughulisha mwenyewe na mabiashara biashara, UMC, najiongeza, napambana.
Upambane. Na okay.
Sasa baadaye hiyo si utakuwa umeshachoka tena atakuja mume tena hapo.
Baadaye nitatafuta mzee mwenzangu.
Uhondo.
Wewe kama wewe ni maarufu na kutokana na shughuli na mambo yako mbalimbali ambayo umekuwa unayafanya, lakini unasema watu wakikukwaza, changamoto yako kubwa wewe ni nini?
Sana.
Ni kitu gani ambavyo huwa vinakukwaza zaidi, ambavyo vinakufanya wewe urushe ngumi?
Mi vitu vyangu vinavyonikwaza kwanza, yani mtu akinidanganyia neno ambalo sijalifanya, ujue yani hilo linaniuma, lazima nimfuate.
Kama hivyo wanavyosema una watoto kila mtu baba yake.
Huyo leo ana kimbembe huyo. Huyu leo ana kimbembe alokutangazia kwamba kila mtu ana babake,
Mgomvi.
Ehe.
labda usimjue.
Labda nisimjue na nitamtafuta.
Eh? Ah, lakini yeye aliuliza kutaka kujua, tunamwombea msamaha usiende kumpiga.
Basi nashukuru msamaha
Eh. Eh.
Msamaha umepita.
umefika, umepita.
Mhm. Mtu anayekusemea uongo, mzushi yani.
Uongo, mzushi yani umbea umbea. Mimi sipendi mtu aniletee majungu, umbea.
Mm.
Mimi kwa kweli vitu hivyo mimi nakerekwa sana. Yani ni kero.
Lingine?
Lingine mimi napenda maendeleo, napenda kucheka na watu, umeona?
Ndio.
Mm.
Ila mtu akinikwaza kwa kweli, nikikwazika basi sikulaziki pole, narudia mara mbili mbili.
Eh.
Mm.
Basi kitawaka.
Eh.
Mhm.
Yaani kama ni moto ni fire.
Mm.
Wewe ni maarufu, unajulikana kutokana na shughuli zako, pamoja na kwamba mkorofi na nini, lakini unafanya shughuli, hujakaa ukajibweteka.
Yeah. Mi sio golikipa.
Unauza sabuni zako, unauza madera yako,
Madera yako
Mm.
vijora, vitenge, unachamba watu, unapata hela.
vitenge, sawa sawa.
Uongo?
Habari ndio hiyo.
So unasutana, unapigwa, hujaambulia hela. Unaenda kwenye UMC unapata hela.
Sawa sawa.
Ushauri wako kwa akina mama katika, maana hawa wanaoishi nini
Mabibo Mgundini.
Mgundini.
Mgundini, wewe ndio unawajua vizuri.
Mgundini.
Hebu waeleze vitu kuhusu maisha, washauri
Washauri.
Kama kuna wifi yangu mama mgeni na mshauri kwamba afanye biashara, asikae tu kumtegemea mume.
waishije ishije. Mm.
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 Afanye tu biashara mwenyewe kama hivi sasa hivi mjasiriamali huwa anasuka watu.
Mm.
Ila azidishe.
Mm. Miundombinu.
Azidishe nini?
Miundombinu.
Mm.
Asitegemee tu kusuka.
Awe na tu vitu vitu mbalimbali.
Awe na vitu mbalimbali. Kuna rafiki yangu mwingine anaitwa Jessica. Yeye sasa hivi analea au Mama Tennis.
Mm.
Mm.
Ila pia naye namsii kwamba mtoto sasa hivi ameshaanza kutembea, naye afanye biashara, asimtegemee mume wake, na mume wake amesafiri kwa Rwanda.
Mm.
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 Pia na mpa changamoto hiyo kwamba asikae, anyanyuke.
Anyanyuke hapo alipo. Kama mtoto ana mwaka tayari. Sisi maofisini huwa tunaambiwa miezi 3 tu
Sema
Eh.
tunarudi kazini.
mwanae karibu mwanae sasa hivi karibu anatia mwaka, karibu amesema happy birthday yake tarehe ngapi?
Mwezi.
Nimesahau. Mwezi huo unaokuja.
Kwa hiyo sasa hivi aanze kujifunga kibwebwe.
Aanze kujifunga kibwebwe huyu Jessica
Ehe.
Kama ana mpango wa mtoto mwingine huyu, kama akianza nani apate mwingine, ona umshauri.
au Mama Tines. Asipate mwingine sasa hivi kwa sababu amezaa kwa operation.
Ah.
Atulie tulie. Na wanawake kwa ujumla.
Atulie kwanza. Na washauri wanawake wenzangu wapambane, wasiwe magolikipa.
Mm.
Ndio.
Wasitegemee tu wanaume au wene mabwana, wasitegemee tu wene mabwana.
Ah.
Wafanye tu biashara. Mbona sasa hivi wanawake tunajiwezesha?
Mm.
Biashara nyingi, tukiuza chapati unapata hela, ukiuza mandazi unapata hela. Sio wabweteke tu wakae tu vibarazani kusubiria tu wanaume ndio mwanzo wa kuanza umbea, kusema watu. Hiyo inakuwa sio issue.
Wewe ukaage vibarazani?
Mi muda sina.
Ah, kwani Mgundini hapo ni sebuleni au chumbani?
Mgundini ni, yani tuseme ni kitongoji. Zamani kulikuwa na mgundi, ni mtaa.
Ni mtaa.
Kwa hiyo sasa kulikuwa na mgundi almaarufu ndio sasa hivi, yani tangu zamani wamelita hilo jina la Mgundini kwa sababu ya mgundi.
Mhm. Kwa hiyo ukai umbeani kama wanawake wengine.
Mimi sikai umbeana, kila mtu ananijua.
Uko bize.
Niko busy. Mama Abedi, au Mama Amina au Mama Uba.
Wanakusikia saa hizi leo watakusutaje?
Wanakuona ukipita tu.
Mimi niko busy na kila mtu ananijua niko mama mishemishe.
Mm.
Na hata muda wa kukaa kusema labda nasema mtu hamna. Nikikaa na rafiki yangu Jessica, huwa tuna discuss maisha pamoja na mkwe wangu Mwanaisha, mke wake Abedi. Tuna discuss tufanye nini? Mama utafanya nini? Maana mimi hata udi huwa nauza. Liwa huwa nauza, na huwa nawapa changamoto wanawake wenzangu tukiwa tumekaa barazani.
Mm. Muongee maendeleo.
Kama kuna huyu Mama Daniela huyu sasa hivi anashona naye ameanza kushona kudalizi dalizi. Yaani napenda wale watu wa maendeleo.
Mm.
Ni mpangaji wa
Ndio watu wako
Okay.
kakaangu, hao ndo watu wangu wa karibu.
Ah, okay. Ah, okay. Haya, Mama Huba, tumekuwa na wakati mzuri, tumepiga story, tumejua mambo
sana.
Sawa sawa.
mbalimbali ya duniani hapa.
Na sisi tukutakie kila laheri.
Nashukuru na nyie pia.
Sawa.
Tukiwa na mtu tunataka kumchamba, kumsuta, tutakuita.
Nawapenda. Ehe, nashukuru kwa hilo.
Tutakutafuta.
Mimi nipo muda wote kwa, yani nipo kwa kutoa dozi.
Tukiwa
Nawaambia msamaha usiende kuwapiga wauliza maswali.
tukitaka vitenge, tukitaka madera tutakuja.
Nishawasamehe. Madira, ehe.
Jamani, tukutakie weekend njema.
Mimi nina mtu wa kumsuta.
Asante sana.